Sikia hapo kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Haya, wanajubilee wamezungumza. Kwingineko ni kwamba serikali kuu kupitia wizara ya masuala ya ndani inalenga kufungua mpaka wa pembe tatu wa Kenya, Somalia na Ethiopia ambao umefungwa kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa kutokana na utovu wa usalama katika miaka ya nyuma kaunti ya Mandera. Na hilo mawaziri wa usalama kutoka nchi hizo tatu walikutana na kuweka makubaliano kuhusu ushirikiano katika kuweka misingi ya kufunguliwa kwa mpaka huo katika siku za usoni. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa kufunguliwa kwa mpaka huo kutaimarisha uhusiano na biashara kati ya nchi hizo tatu. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi kutoka Mandera.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na Waziri wa Masuala ya Ndani Kithure Kindiki walitua kaunti ya Mandera hii leo, ikiwa ni ziara ya kutathmini hali na kukutana na mawaziri wa usalama kutoka Ethiopia na Somalia, jamii zinazoishi mpakani pamoja na wakuu wa usalama. Mkutano huu unafuatia kauli ya waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki mnamo Februari aliposema kuwa mpaka huo wa pembe tatu utafunguliwa ili kuimarisha hali ya biashara na kupambana na bidhaa haramu kuingia humu nchini.
Is a strategic investment for Kenya and the Horn of Africa, a region whose people have often felt marginalized and neglected. It's also a pragmatic and sustainable approach to the socio-economic challenges the region has grappled with for decades.
That project will go a long way in improving stability, peace, resilience, and empowerment of communities for our countries.
This event offers us an appropriate moment to reflect on our cooperation and partnership, but also provides us an opportunity to use lessons learned to enhance our aspirations for the future.
This cross-border project will enhance peace and stability and strengthen socio-economic dynamics in the border areas among the three countries, Kenya, Somalia, and Ethiopia.
Kufunguliwa kwa mpaka huo wa pembe tatu kunaashiria hatua katika vita dhidi ya ugaidi mpakani kupitia wanajeshi wa KDF na asasi za usalama na ujasusi, huku mashambulizi ya kigaidi yakipungua. Mpaka huo ulifungwa mwaka wa 2012 kutokana na mashambulizi ya Al-Shabaab.
We work together. And number two, to ensure we leave no detail unattended because of the complexities and the sensitivities of security matters in this part of the world.
Mipango ya kufunguliwa kwa mpaka kati ya mataifa haya ni msururu wa mabadiliko yaliyowezeshwa kupitia ushirikiano kati ya mataifa ya Uingereza na Kenya, huku mataifa haya mawili yakitia sahihi mkataba mpya wa kushirikiana katika mapambano dhidi ya ugaidi.
How it will operate is at three levels, that of the three national governments working together, the subnational governments working together, and crucially, the communities working together. On all of those three levels, this programme will support effective policy and programming through understanding the local conflict dynamics, structures and actors. It will strengthen both the formal and informal institutions, including those cross-border mechanisms, working to build resilience in the communities across the borders.
But I'm looking forward to similar arrangements, even with between the British government and the UK government and the other countries in this region, because we all must work together. And I have no doubt in my mind that the help and support that is intended from the United Kingdom is help that will go a long way in creating stability for our countries and boosting trade and investments and enhancing our shared prosperity.
Kenya itaongoza mazungumzo na nchi hizo jirani ili kuweka misingi thabiti pamoja na makubaliano kuhusu ujenzi wa miundombinu. Melita Oletenges, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake.